Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mwaka 2018, leo mtandao wako pendwa wa habari za burudani, siasa, michezo na teknolojia, mtandao wa Bongo5.com umetoa orodha ya Watanzania 50 wenye ushawishi zaidi kwa mwaka 2018. Vigezo vilivyotumika katika kuainisha majina hayo kutumia mitandao ya kijamii, ambapo wadau walipendekeza majina hayo, lakini pia mbali na hivyo Bongo5 pia iliweza kwenda mbali zaidi na kuangalia vigezo kutoka kwa watu ambao walipendekezwa, ikiwemo kazi walizozifanya na matangazo, yani endorsement, na mchango wa mtu husika, yani yule aliyetajwa kwenye jina hilo kwenye jamii yake inayomzunguka, yani yeye ana mchango gani au amefanya kitu gani kikubwa kwenye jamii yake. Na of course kwenye orodha hiyo ya watu 50 kumewekwa vipengele 8. Vipengele 8, vipengele viwili vimewekwa majina 10, vipengele vingine vilivyobaki vimetajwa majina ya watu watano watano. Kwenye kipengele cha kwanza ambacho ni wasanii 10 wa muziki wenye ushawishi zaidi kwa mwaka 2018, kipengele hicho kimeongozwa na DIAMONDPLATNUMZ, ALIKIBA, Harmonize, Maua Sama, Vanessa Mdee, Rayvanny, Aslay, Nandy, Jux na Mbosso. Na hicho ni kipengele cha wasanii 10 ambao hao wameonekana kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2018. Na kipengele kingine cha pili ni waigizaji wa filamu na wachekeshaji. Kwenye kipengele hiki cha waigizaji wa filamu na wachekeshaji, Gabo yeye amekuwa namba 1 akifuatiwa na Jot, Riyama Ali, Kitale na Tin White na Ringo. Tin White na Ringo hao ndo wamefunga kwenye kipengele hicho cha waigizaji na wachekeshaji wenye ushawishi zaidi kwa mwaka 2018. Kipengele cha tatu ni wanamichezo. Hapa kipengele hiki kimetoa majina ya watu watano, ambapo Mbwana Samatta ameongoza kipengele hiki akifuatiwa na bondia Hassan Mwakinyo, Simon Msuva, John Bocco na Abdi Banda. Hicho ndio kipengele cha wanamichezo. Kipengele cha nne ni waandishi wa habari, watangazaji na mabloga ambao wameonekana kazi zao kuwashawishi sana Watanzania. Wa kwanza ni Millard Ayo, yeye ndiye aliongoza kipengele hiki na akifuatiwa na Omar Tambwe Liliomi of course kutoka Times FM, na watatu ni Maulid Kitenge kutoka EFM, wa nne ni Frederick Bundala na watano ni Sam Misago kutoka East Africa TV. Na kipengele cha tano ni wanamitindo na wabunifu wa mavazi. Kwenye kipengele hiki Martin Kadinda yeye ameongoza kipengele hicho na akifuatiwa na Joktan Makeke, Makeke International wengi wanamfahamu hivyo, Noeli Kalisa na Kitupe. Hawa wametajwa kwenye kipengele hicho cha wabunifu wa mavazi pamoja na wanamitindo. Na kipengele cha sita ni watayarishaji wa muziki na waongozaji wa video za muziki na filamu hapa Tanzania. Na kipengele hicho kimeongozwa na director Hans Kana akifuatiwa na director Msafiri wa Kwetu Studio kutoka Kwetu Studio na Kenny wa Zoom Production, na producer ni Aba, yeye ameingia kwenye kipengele hicho, na wa mwisho ni Liza kunaye kutoka Wasafi Records ameingia kwenye kipengele hicho cha maproducer na directors ambao wamefanya vizuri kwa mwaka, of course ambao wameonekana kuwa na ushawishi kwa mwaka 2018. Kipengele cha saba ni wajasiriamali. Kwenye majina ya wajasiriamali, wa kwanza ni Faraja Nyalandu, wa pili ni Nancy Sumari, wa tatu ni Flavian Matata Shilole wamechukua nafasi ya 4, na namba 5 amechukua Dick Sound, wengi wanamfahamu sana, of course ameonekana kuwa biashara yake kuvutia watu wengi sana. Kipengele cha nane ni watumishi wa umma na viongozi. Hapa ametajwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na wa pili ni makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, na watatu ni waziri mkuu Kassim Majaliwa, wa nne ni waziri wa habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, wa tano ni waziri wa ardhi Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Agrey Mwanri, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo, yeye naye ametajwa kwenye orodha hiyo. Na kipengele cha watumishi wa umma na viongozi hapa yametajwa majina 10, sawa kabisa na kwenye kipengele cha wasanii wenye ushawishi zaidi kwa mwaka 2018 ambacho nacho kimetaja majina 10. Hiyo ndio orodha kamili ya Watanzania 50 ambao wana ushawishi zaidi kwa mwaka 2018. Kama una chochote unaweza ukaacha maoni yako hapo chini kwa kuachia ya comment yako, lakini pia Usisite kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 kwa sababu hapo tutakupa kila updates zote za burudani, siasa, michezo, teknolojia na kila kile ambacho tutakachokipata. Basi hakikisha unabonyeza kitufe cha notification ili habari yoyote mpya itakayoingia basi ikufikie hapo ulipo kwenye simu yako.